Ni rasmi sasa kuwa kinara wa ODM Raila Odinga atawania urais katika kinyang'anyiro cha kuingia Ikulu mwezi Agosti mwaka ujao. Raila ametangaza azma yake ya kuwepo kwenye debe katika hafla ya Azimio la Umoja iliyoandaliwa uwanjani Kasarani hapa jijini Nairobi. Na licha ya kuwa anawania urais kwa mara ya tano, wadadisi wa kisiasa wanadai kuwa huu ndio mshale wa mwisho katika podo ya kisiasa ya Raila.
Having been faithful and committed to building a national, democratic and progressive Kenya in our lifetime, having worked for many patriotic Kenyans to achieve this goal, I do hereby accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections of the 9th of August 2022, following the request and unanimous decision by Azimio la Umoja. Nilikuwa nimewauliza, baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Sababu leo nimejibu ati baba ataendelea, lakini vile vile mimi nasema baada ya kuzunguka kila mahali, tulikubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tutaleta Wakenya pamoja, na kuna vitu vitano. Moja inaitwa utu, pili ni undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji. Haya yote tukiunganisha pamoja na kinaitwa Azimio la Umoja.